Kwamba maisha ni watu, jua kuishi na watu, na Mungu akupe hekima namna ya kuishi na watu.
Amen. Amen.
Sulemani hakuomba fedha, fedha ziko ndani ya hekima. Sulemani hakuomba maisha marefu, maisha marefu yako ndani ya hekima.
Amen.
Sulemani hakuomba Mungu ampe kibali, kibali kiko ndani ya hekima.
Amen.
Hekima ni uadilifu, hekima ni utu wema, hekima ni ukarimu, hekima ni busara, hekima ni unyofu, hekima ni maadili.
Amen. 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 Amen.
Sikilize binti yangu, kijana wangu, mama yangu, baba yangu, hakuna hekima hakuna maisha.
Amen.
Nataka uwe mtu mkubwa, ufike mbali, mwambie Mungu nipe hekima. Unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, mwambie Mungu nipe hekima.
Amen.
Unataka uwe na ndoa nzuri, mwambie Mungu nipe hekima.
Amen.
Unataka watu waje kwako, mwambie Mungu nipe hekima.
Amen.
Unataka watu wakuelewe, mwambie Mungu nipe hekima.
Amen.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza pale 3 sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Mfalme Sulemani anamwambia Mungu nipe hekima.
Amen.
Anamwambia Mungu nipe nini? Ukitaka watu, wewe ni bodaboda, wasichukue bodaboda nyingine, usipokuwepo wewe waahirishe safari wakusubiri wewe. Mwambie Mungu nipe hekima.
Amen.
Mwambie nipe hekima namna ya kuwajibu watu. Mwambie nipe hekima namna ya kuongea na watu. Mwambie nipe hekima namna ya kuongea mbele ya mume wangu. Mwambie nipe hekima namna ya kumjibu mchumba. Mwambie nipe hekima namna ya kujibu wateja. Kaa kijana wangu, kaa. Mwambie Mungu nipe hekima. Mwambie Mungu nipe nini? Hekima. Hekima ni mwalimu. Hekima ni kibali. Hekima ni mvuto.
Amen.
Hekima ni utajiri. Hekima ni unyofu. Hekima ni furaha. Hekima ni amani.
Amen.
Mtu ukiwa mwadilifu hautakuja kulia kamwe. Mtu ukiwa mwaminifu hautakuja kuumwa magonjwa ya tumbo kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Amen. Amina.
Mtu ukiwa mwadilifu hautakuja kulia eti nimeachwa.
Amen.
Mtu ukiwa mwadilifu, uadilifu unabadilika na kuwa kibali. Uadilifu unabadilika na kuwa mvuto. Hauhitaji kutumia kalolaiti, hauhitaji kutumia kupaka lipstick mpaka watakashtuka. Ukiwa mwadilifu ni mvuto tosha.
Amina.
Ukiwa mwadilifu hauhitaji kuvaa vimini ili watu wakuone kwamba labda utakuwa ni mzuri.
Amina. Amen.
Hata ukivaa gauni kama binti yangu hapa amevaa, litakaa mwilini, watakuona ni mzuri.
Amina. Yes.
Watakuja watakufuata.
Amen.
Hauhitaji kijana kupiga mlegezo watu waone box ulionunua 10,000.
Ndio.
Ukiwa mwadilifu utapata kibali tu.
Yes. Amen.
Ukiwa mwadilifu ni kila kitu jamani.
Amina Baba.
Uadilifu kwa kanisa, uadilifu kwa Wakristo iwe sehemu ya maisha, iwe ni vazi tulivae.
Ndio. Amina.
Sulemani akamwambia Mungu, nipe namna ya kuingia kwa watu, nipe namna ya kutoka kwa watu, nipe namna ya kujibu watu, nipe namna ya kuishi na watu, nipe namna ya kuwahukumu watu, nipe namna kusema nikiwa na watu.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Namna Sulemani, hakuna mtu amewahi kuwa tajiri kama Sulemani.
Yes. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu. Bible inasema kwa historia ya utafiti uliofanyika tangu wazee mpaka ambapo walifika kiwango kile cha kuandika Bible, wakajiridhisha, wakasema hakuna mtu amewahi kuwa tajiri, kuwa na vitu vya thamani, kuwa na vitu vya uzuri kama Mfalme Sulemani. Hakuna mtu alikuwa na kibali jamani, kwa wamama, kibali kwa wadada, kibali kwa baba, kibali kwa nchi jirani kama Sulemani. Hakuna mtu alikuwa anaweza kumchoka Sulemani. Hakuna mtu alikuwa anaweza kumkataa Sulemani kwa sababu ya uadilifu aliokuwa nao. Sulemani alikuwa ni mnyofu. Wanamwambia Sulemani, huyu ni mtoto ni wangu, na mwingine anasema ni wangu, kila mmoja anasema ni wangu, kwa sababu ndani ya Sulemani hakukuwepo na kupendelea, hakukuwepo na roho ya tamaa, hakukuwepo na roho ya Sulemani alijua hela zitakuja tu nikiwa mwadilifu. Sulemani alijua fedha zitakuja tu nikiwa na hekima. Sulemani alijua nikitenda vyema fedha zitakuja, nikitenda.
Sema sasa basi, ikiwa kila mmoja ni mtoto wake, basi mgawane vipande vipande, kwa sababu Sulemani ndani yake alikuwa na neno la Mungu. Alijua tu mwenye mtoto atakuwa na uchungu, mwenye mtoto atakuwa na upendo, mwenye mtoto atakuwa na roho ya kuachilia, mwenye mtoto atakuwa na roho ya msamaha. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati mwingine mabaya yanakuwa mazuri kwa mwenzako, akija kwako yanaumiza. Sulemani alijua nikikaa upande wa mtu hapa, kwa sababu ya umaarufu wake, kwa sababu ya fedha yake, kwa sababu ya amani aliyonayo, kwa sababu ya uzuri alionao, Sulemani akasema nitakosea watu, sipendi niwakosee watu. Akasema nataka nihukumu kwa haki. Ndani ya hekima kuna haki. Mtu yoyote aliye mwadilifu ni mtu mwenye haki. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu umeomba roho ya adili, umeomba roho ya utu wema, umeomba roho ya kuishi na watu vizuri, umeomba roho ya kwamba usiwe na kiburi kwa watu, usiwe na jeuri kwa watu, basi kwa sababu hiyo mimi nitakupa utajiri. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Utajiri tuko nao, uadilifu.
Amen.
Heshima itafute kwa nguvu, itafute kwa ubabe.
Ndio.
Uadilifu. Ukitaka uheshimike, kuwa mwadilifu. Ukitaka watu wakujali, kuwa mwadilifu. Ukitaka watu kwa upande wako, kuwa mwadilifu. Ukitaka mume wako akupende, ondoa talanta, kuwa mwadilifu. Ukitaka mume wako, mke wako akupende, kuwa mwadilifu. Uadilifu ni kinga, uadilifu ni mvuto, uadilifu ni zaidi ya urembo ambao utautumia gharama ili watu wakuelewe. Kama sio mwadilifu ni sasa na hakuna mtu aliye mwadilifu ana utajiri. Ukitaka leo maisha yako yabadilike uwe tajiri, kuwa mwadilifu. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako na kuombea uadilifu.
Nakuombea uadilifu.
Mwambie Mungu akushushe hayo mabega.
Mungu akushushe hayo mabega.
Soma afu niondoke. Anasemaje? Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Soma haraka.
Bible inasema huyo Suleimani akafanya ujamaa na Farao
Ndiyo, huyo Sulemani alifanya ujamaa na Farao.
mfalme wa Misri,
Haijalishi nani yuko naye,
akamwoa binti yake Farao.
akamwoa binti yake Farao,
Akamleta mjini mwa Daudi.
akamleta mjini mwa Daudi.
Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake
Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana
na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu,
na ukuta kuizunguka Yerusalemu,
ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haukuwepo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana siku zile.
watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu. Haikuwepo nyumba ya Bwana, haikuwepo. Watu walikuwa wanaenda milimani kuchinja dhabihu, wanaenda milimani kama ilivyokuwa desturi yao. Sema amen.
Amen.
Wanaenda wapi? Milima, mlima Rungwe, mlima Kilimanjaro, mlima Livingstone, milima ile ambayo mnaijua nyinyi, ndio wanaenda milima ya kwenu ile kwenye mawe makubwa yale, ndio wanaenda kutoa nini? Sadaka. Yaani sehemu yote yenye muinuko, ni mawe mikubwa kama Iringa kule, amen, kama Mwanza kule, wanaenda kutoa sadaka pale, anachinja, anatoa sadaka kama tulivyotoa sisi leo hapa. Sema amen. Na wao walikuwa wanafanya.
Amen.
Leo sisi tumetoa kwenye nyumba ya Bwana kwa sababu tumejenga nyumba ya Bwana. Sulemani kipindi hicho ilikuwa bado nyumba ya Bwana haipo.
Amen.
Endelea.
Suleiman naye akampenda Bwana, akienda katika amri za babaye Daudi,
Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za baba yake Daudi, hutoa dhabihu na kufukiza uvumba mahali pa juu.
ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipo pakuu.
ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Sulemani akatoa sadaka hapo 1,000 za kuteketezwa. Ukienda madhabahuni, wapendwa, shika sadaka nzuri.
Halo, mwambie mwenzako ukienda madhabahuni shika sadaka nzuri.
Amen. Kienda madhabahuni, shika sadaka nzuri.
Mwambie shika sadaka nzuri.
Shika sadaka nzuri.
Mwambie usiende madhabahuni na buku
Usiende madhabahuni na buku.
ambayo hata mwenyewe huwezi kula hata ugali maharage. Hata ugali maharage siku hizi hauuzi buku. Uongo kweli? Shika sadaka nzuri.
Amen.
Sulemani ameshika sadaka maelfu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unaposema maelfu kwa nyakati hizi jamani, ni matilioni, ni mabilioni. Mtu kama anaweza kutoa sadaka ng'ombe 500, ni sasa na shilingi ngapi kwa leo? Wakati hata ng'ombe mmoja yuko hapo ni ngumu kumtoa. Uongo kweli?
Amen.
Ni ngumu kuitoa, uongo kweli? Lakini Sulemani mfalme alikuwa ni mtu anayejua kujitoa mbele za Mungu na kuambukiza moyo wa utoaji mbele za Mungu.
Amina.
Usizuie kumpa Mungu sadaka.
Amina.
Usizuie kumpa Mungu kitu unachokipenda.
Yes.
Toa. Kwani unapungukiwa nini? Unaishiwa nini? Nini unakikosa ukitoa? Sulemani alitoa mahali pa juu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Anasemaje?
Anasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Anasema na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto usiku. Mungu hawezi kutokea nje ya mazingira ambako amelikalisha jina lake.
Yes.
Anakutokea kama una desturi za kukaa uweponi mwake. Sema amen.
Amina.
Kutafakari neno lake. Sema amen. Kama ni mtu ambaye ni mtu wa kukaa nyumbani mwake usiku na nini na mchana, lazima kutokee.
Amina.
Akasemaje?
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe Sulemani.
Sulemani akasema,
Sulemani akasema,
umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu
umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyokuja mbele zako katika kweli.
fadhili kuu, kadiri alivyoenda mbele zako katika kweli na katika haki.
Kilichomfanya Daudi afadhiliwe na Mungu ni kweli na haki.
Yes.
Daudi hakufadhiliwa na Mungu kwa sababu anajua kucheza, kwa sababu anajua kuimba, kwa sababu anajua kuhubiri, kwa sababu anajua alikuwa ni mtu wa haki na ni mtu wa kweli, na alikuwa ni mnyofu.
Na unyofu wa moyo.
Yote hiyo ndio maana ya hekima.
Amen.
Hekima ni haki, hekima ni adili, hekima ni unyofu wa moyo, hekima ni kweli. Sema amen. Ndani ya hekima ukosekani kweli, haikosekani haki, haikosekani uadilifu.
Amina.
Endelea, anasemaje?
Anasema, nawe umemwekea na fadhili hii kuu,
Anasema nawe umemwekea fadhili hii kuu, maana umempa mwana mtoto wake ili akae kwa nafasi yako ambapo alikuwa yeye.
maana umempa mwana wa kuketi kitini. Amina.
Ndio.
Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme,
Na sasa, Bwana Mungu wangu, umenitawaza, umeniweka wakfu kuwa mfalme wa Israeli, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi.
mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu.
Nataka Mungu akuweke juu ya makubwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akuweke juu ya biashara kubwa.
Amina.
Mungu akuweke juu ya miradi mikubwa.
Amina.
Mungu akuweke juu ya mambo makubwa.
Amina.
Mungu akuweke juu ya kazi kubwa.
Amina.
Mungu akuweke juu ya miradi mikubwa.
Amina.
Ukifuga ufuge kwa ukubwa.
Yes.
Ukilima ulime kwa ukubwa.
Amina.
Ukifanya biashara ufanye biashara kwa ukubwa.
Amina.
Chochote unachokifanya mwanangu ulioko mahali hapa, ukifanye kwa ukubwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Umemfadhili kwa fadhili hizi zote zilizokuu.
Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipatavyo kutoka wala kuingia.
Nami ni mtoto mdogo tu, sijui namna ya kutoka na kuingia, sijui namna ya kuongea, sijui namna ya kunena, sijui namna ya kunena.
Na mtumwa wako,
Halo, sijui.
amen,
Na mtumwa wako yupo katikati ya watu.
yu katikati ya watu wako uliowachagua.
Wewe upo katikati ya watu kwenye biashara unayoifanya, upo katikati ya watu kwenye mradi ulionao. Kitakacho kusaidia watu wafuate huo mradi, waifuate hiyo biashara, waifuate hiyo kazi, wafuate hiyo chakula, wafuate hiyo nguo, wafuate hiyo bucha, wafuate hiyo supermarket, wafuate hilo duka, ni hekima yako.
Amen.
Unajua hata kama chakula chako ni kibaya kitakuwa kizuri kwa sababu ya hekima. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Uadilifu wanangu, unatunza ndoa, unatunza biashara, unainua kazi, unainua jina lako, jina lako litapaishwa. Kuwa mwadilifu. Nikwambie kitu?
Amen.
Nikwambie kitu?
Amina.
Unahitaji kufika mbali?
Yes.
Kuanzia leo omba Mungu akupe maarifa.
Amen. Amina.
Musa alisema mimi sijui kunena. Mungu akamwambia, si yupo ndugu yako Haruni atakuja kukulaki.
Amen.
Ukisoma Mwanzo kutoka pale 4 utaiona hiyo. Mfano usisome, watasoma watu kwa muda wao. Sema amen.
Amina.
Akamwambia Mungu, mimi sijui. Mungu akamwambia, si unamwona ndugu yako Haruni? Maisha ni watu. Maisha ni namna kujua kuishi na watu. Usiwe na kiburi kwa watu. Jifunze unyenyekevu, ndoa ipo. Jifunze unyenyekevu, utajiri upo. Jifunze unyenyekevu, huduma zipo. Jifunze unyenyekevu, karama, vipawa zipo. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina.
Kwa kumaliza, niseme namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki nzima. Mungu alikuwa pamoja nasi.